Kiram, anastahiki zaidi kushukuriwa ni Allah subhanahu. Hivyo basi mimi nawe, la kwanza lililo na umuhimu zaidi kuliko jambo lingine lolote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Alhamdulillah. Rehma na amani zimwendee, zimshukie, zimfikie, zimmiminikie, zimteremkie, zimbubujukie kwa wingi Bwana wetu, kipenzi chetu, kiigo chema wetu, kielelezo kwetu, kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah taala, kwa ruhusa yenu, ikitangulia taufiki ya Allah subhana, napenda tuzungumzie nguzo moja nzito katika nguzo sita za imani ambayo inawasumbua na kuwagaragaza wengi wa Waislamu katika umma huu. Nguzo hii ni mojawapo mwa nguzo zilizosimama ambayo kwamba leo Muislamu atakosa nguzo hii ya imani, basi nguzo zingine tano hazina maana yeyote, thamani wala ziada kwake, kwa sababu nguzo sita hizi yashuddu ba'dhuha ba'dha, zinategemeana. Na nguzo hii ndio imetia wengi wa Waislamu katika mizani, na nguzo hii ndiyo imepambanua imani ya Muislamu kwa kila mizani, na nguzo hii ndiyo iliyotupa kweli kati ya ladha ya sukari na chumvi pindi ulimi ulipoonja viwili hivi. Na nguzo hii ni mojawapo ya nguzo sita ambazo kama nana Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha anashuhudia kabisa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaulizwa na mwalimu wake Jibril alayhi salam, mal imanu ya Rasul Allah, nini iman ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Faqala lahu, akasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumjibu mwalimu wake Jibril alayhi salatu wassalam, al-imanu ma'anahu an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi, rawahu Muslim. Kazifafanua, kaziorodhesha nguzo sita za imani. Nguzo sita za imani hizi ambazo kwamba zinajiegemeza moja kwa moja na nafsi ya Qur'ani. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Wameamini mitume, ameamini mtume kwa kile kilichoteremshwa kwake yeye, na si yeye peke yake, na waumini wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake. Hawajafarikiana miongoni mwao katika mitume wake, na walikuwa wakisema tumesikia na tumetwii, tunataka msamaha kwako wewe, kwani wewe kwako ndiyo marejeo. Kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaorodhesha imani nguzo sita, kasema imani an tu'mina billah, Ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhana. Mwenyezi Mungu ni mmoja, kul huwallahu ahad. Mwenyezi Mungu ndiye mkusudiwa, Allahu samad. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, lam yalid wa lam yulad, na wala hafanani na chochote, wala yakun lahu kufuwan ahad. Allah Subhanahu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi kwa siku mbili. Qul innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-samawati wal-ardi fi yawmayn wataj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Ndani ya al-Fussilat, ndani ya Fussilat Mwenyezi Mungu Subhanahu anamuamrisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema hivi nyie kihakika mnamkufuru yule ambaye kwamba kaumba mbingu na ardhi kwa siku mbili, kwa kumjalia yeye kuwa anamshirika au mwenza au kipenzi. Huyo ndiye Mola wa walimwengu wote. Imani hii kwa Mwenyezi Mungu yu hai hafi, ndiye mfalme, ndiye mlinzi, ndiye mtoa riziki, ndiye msubirifu kuliko mwingine yote yule, ndiye anayetakabari. Allah subhanahu ndiye anayenyanyua, ndiye anayedogosha kwa lugha ya kileo. Imani hii wa malaikatihi, na malaika wake wako malaika zaidi ya 200,000 kwa mujibu wa ilmu tarikh. Malaika kiongozi kuliko wote, raisul malaika ni Jibril alayhi salatu wasallam. Hawa malaika hawa ni maasumini, hawana madhambi na wanafanya kulingana na wanavyoamrishwa. At-Tahrim aya 6, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, zikatazeni nafsi zenu na jamaa zenu dhidi ya moto, na kuni za huo moto ni mawe, ni watu na mawe, na wanaosimamia hizo moto na adhabu zake ni malaika wasiocheka, wacheki na mtu. Ukiona JC unakwenda mbio, hujaona malaika wewe, utapepea. Wenye nguvu, imeshiba vizuri na nguvu. La yasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kile ambacho hawajaamrishwa. Wayafaluna ma yu'marun, na mia chini ya mia wanafanya kile walichoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Malaika hawali, hawanywi, hawana matamanio ya kimwili. Hawa kawaamini kwa kuna malaika wawili wanaandika matendo yako, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Kuna malaika wawili wanaingia asubuhi, wawili wanaingia jioni, wanakulinda wewe Muislamu. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri llah. Ar-Ra'd hiyo malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, vitabu vinne. Zaburi kapewa Daudi, Taurati kapewa Musa, Injil kapewa Isa, Quran kapewa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuamini dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, Baqara aya 2. Hicho ni kitabu hakina shaka ndani yake na ni uongofu kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kuamini Qur'ani, kuiamini Qur'ani si jambo dogo. Wengi hawaiamini Qur'an na ni Waislamu wanaonekaniwa. Kwa nini? Kwa sababu kufuli, nyoyo zao zina kufuli. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Muhammad, sura Muhammad hii. Kuiamini Qur'ani, maneno ya Allah Subhana, Qur'ani iwe inakuathiri Muislamu, Qur'ani wewe unaizingatia Muislamu, Qur'ani wewe unaifanyia kazi Muislamu, kuiamini Qur'ani.
Wa rusulihi, na mitume wake. Mitume ni wengi, ila wachache ambao ni 25 wametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Kuamini mitume al-anbiya, kuamini hawa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika tumetimuliza kwa kila umma mtume aabudiwe Mwenyezi Mungu na wajiepushe na miungu feki. Allah mtume na sisi ummati Muhammad kumwamini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammadun rasulullah walladhina ma'ahu washidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Kumwamini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imani ya kumwamini mtume, rehma na amani zimshukie. Wal yawmil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, kiyama kipo, asaa alhaq, saa ni kweli, alqiyamatu alhaq, kiyama ni kweli. Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha la uqsimu biyawmil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawwama. Kuiamini siku ya kiyama ipo, siku ya kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambapo watasimama watu wote mbele ya Mola wa walimwengu wote. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kuiamini siku ya kiyama, kiyama kipo. Wema wataingia peponi, waovu watachomwa, na billahi min dhalik. Imani hii, la yastawi ashabu nnari wa ashabu aljanna, ashabu aljannati humul faizun. Kuiamini siku ya kiyama, watu wa peponi ndio waliofaulu. Allahumma ja'alna minhum, amin. Wal qadari, hapa sasa tupige mstari hapa. Kuiamini qadari, khairi yake na shari yake. Nini qadari kwanza? Mal qadaru, nini qadari? Sasa Mwenyezi Mungu Subhana anasema ndani ya sura Al-Mursalat, Al-Mursalat aya ya 23 anasema faqadarna fa ni'mal qadirun, na tukawakadaria na ni bingwa kuliko mwingine yeyote yule anayewakadiria. Huyu ni Allah Subhanahu. Al-qadari ni kipimo, alqima allati kataba Allahu lak au alaik, ni kipimo alqimatu alkhairiyya au sharriya allati kataba Allahu lak au alaik, ni kipimo cha khairi ama cha shari ambacho amekuandikia Mwenyezi Mungu kwako au dhidi yako. Hii ndio qadari. Yani qadari ni mazuri yote ambayo utayamiliki ya khairi, na ni mabaya yote ambayo yatakufika ya shari, ambayo kwamba kayaandika Mwenyezi Mungu Subhana katika umri wako wote. Hii ndiyo qadari.
Na hakuna kheri Muislamu ambayo itakufika uipate, na hakuna shari Muislamu ambayo itakufika ikuhasiri zaidi ya ile ambayo kwamba amekuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na hapa ndipo penye kizungumkuti panapo wagaragaza na kuwaghafilisha na kuwafilisha wengi miongoni mwa Waislamu. Hapa kuiamini qadari, hapa labda nawapeni kisa tujenge taswira zaidi. Niko bwana mmoja bedui asiyekuwa Muislamu alikwenda kwa bwana mmoja mwenye hekima. Hakuwa mbedui, alikuwa ni bwana asiyekuwa Muislamu. Kamuuliza mmoja hapo mashehe, msomi mwenye busara, kwa nini nyinyi Waislamu munaamini ya kwamba majini wameumbwa kwa moto alafu watachomwa kwa moto na waumie? Inakuwaje nyinyi Waislamu munamwamini Mungu ambaye hamumuoni? Hii ni imani gani? Inakuwaje nyinyi Waislamu mkikumbwa na baya na tatizo na kusababisha mtu ama kitu mnamlilia Mwenyezi Mungu? Hii ni imani gani? Ile bwana akachukua udongo mgumu kidogo, akampiga nao pap. Akashangaa, mimi huyu vipi huyu shekhe? Mimi namuuliza yeye maswali kanipiga udongo na ukakasi kidogo na kaniumiza bana. Hii dharau hii sasa. Hii dharau hii. Bwana akaenda kwa wasimamizi wa kitongoji, akamshtaki shekhe. Kama nani shekhe huyu? Akupiga wewe kwa udongo. Shekhe tunamheshimu sisi. Ha! Sura yake akasirika? Hapana, ametabasamu. Akatabasamu. Hii ni ipi tena? Hebu tumuite shekhe, anaheshimika. Achana mashehena. Achana mashehena wa sasa. Mashehe wazuri wengi rafiki zangu, mashehena wa sasa. Shehe mchana usiku wa kuonana. Shehe mganga yeye, tapeli yeye, dalali yeye, kila kitu yeye. Ya Allah tuongoze. Amin. Semeni amin. Mashehe wazuri wapo, lakini mashehena ndio ninaozungumza mimi. Shehe kaitwa, akamwambia shehe, inakuwaje wewe huyu bwana kaja na ustaarabu, anakuuliza maswali matatu badala ya kumjibu wewe unampiga kwa udongo. Shehe akatabasamu, akasema kumpiga kwa mdogo, nimemjibu maswali yake matatu kwa pigo moja la udongo. Umemjibu umemjibuje? Basi wasimamizi wa kitongoji na muathiriwa muniruhusu ni mwito, akakaa vizuri mkao wa kula, wanamsikiliza. Imekuwaje udongo mgumu waliompiga nao muuliza maswali matatu ikawa ndio ujibu? Akamwambia ndiyo nimekujibu. Umejibu vipi? Na mimi maana nimekuuliza swali langu la kwanza. Ndiyo. Inakuwaje Mwenyezi Mungu nyinyi mnamwabudu, mnamsujudia, mnamrukuia na hamumuoni? Akamwambia mimi nimekupiga kwa udongo. Ndivyo sivyo? Akamwambia ndivyo. Umeuona uchungu ama umeuhisi uchungu? Sasa mimi nimehisi uchungu. Basi Mwenyezi Mungu hatumuoni, lakini tunamuhisi katika nyoyo zetu. Hey, akamwambia ndio. Akamwambia hey, okay, hai, sawa. Hai, swali lako la pili nimekuuliza, mbona mkikumbwa na shida, pesa yako hamna, umfutwa kazi, usamlilia bosi alikufuta kazi, unamlilia Mwenyezi Mungu. Umekuwa mgonjwa, usamlalamikia daktari, unamlalamikia Mwenyezi Mungu. Akamwambia okay, mimi nimekupiga kwa udongo. Ndio. Uliokupiga ni mimi ama ni udongo? Akamwambia ni udongo. Mbona ukanililia mimi? Mbona umekuja bana ukanishtaki mimi na uliokupiga ni udongo? Sisi maradhi yakitufika hatushtaki maradhi. Tunamlilia Mwenyezi Mungu Subhana alileta kila gonjwa akalipa na dawa yake ili atushifaie. Kama swali la mwisho, swali la nimekuuliza, umeniuliza vipi? Kwa jini kaumbwa kwa udongo, kaumbwa kwa moto. Alafu achomwe na moto tena aumie. Akamwambia ndio. Wewe unakupiga kwa nini wewe? Kwa udongo.
Umeumbwa kwa nini wewe? Kwa udongo. Umesikia uchungu hukusikia? Nimeusikia. Sasa hii ndio imani. Hii ndio imani ambayo imetoweka katika nyoyo za Waislamu wengi, kuamini ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu ameniandikia riziki yangu ni milioni 10, au riziki yangu ni milioni 50, au riziki yangu ni milioni 280, au riziki yangu ni pangu pakavu kwa siku 200, 250, 300, sengine shuke chini ya dola. Ndio maisha hayo. Wengi hatukubali. Kule kutokubali ndiko kuna kukosesha imani ya kadari. Ile utajiri anatamani awe tajiri zaidi, riba anachukua, ushuru halipi, anakwepa. Huyu anamdhulumu yule mnyonge, anamnyang'anya, stakabadhi feki anajiwekea, hali muhimu yeye amiliki tu. Huyu kaikataa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, anataka zaidi. Na baadhi ya watu wasiokuwa nacho wanausudu sasa, mahasidi wao, chuki ni wao. Mtu anachukia, anamchukia mwenzake, anakaa anamchukia jamaa amekuja na Mercedes Benz C200. Kioo, mimi nikiwa ndani na kuona nje, ukiwa nje unioni ndani. Wanasema lugha nyingine. Jamaa anausudu. Anausudu. Kwa nini awe yeye? Kwa nini awe yeye? Unaiona hiyo? Poleni. Hii dawa chungu lakini ndio inapona. Ukisikia ukweli mtamu ndio wewe nistamili, usinikasirikie. Maana sisi wengi hapa hatuna. Sisi wengi hapa tupo kwenye fungu la hatuna. Ama tuna kidogo. Unausudu, ukiusudu kwa nini yeye unakataa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mkadirifu, sio? Akupa wewe kichache kampa yeye kingi, unakataa. Ndio pale hasadi imeenea miongoni mwa Waislamu, husda nyingi, watu wanadhuriana sana hivi sasa. Kwa nini? Kwa sababu tumeikataa imani ya kadari, tumeikataa. Mwenye nacho anajiona mjanja. Mwenye nacho anajiona mjanja. Yeye ni boss kubwa, ashikiki, sonko, shefa, tajiri. Ukienda kumuona yeye ofisini mwake unamsubiria kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9 alasiri ndio basi upate kumuona. Umechoka. Yeye hata habari hana. Lunch kala vizuri, kala makhlesh matalibita, kapiga matonge mithili ya mirisao ya Olimpiki, kavunja vunja chakula. Toothpick kwenye mdomo, hata habari hana. Wewe kwanza saa 2 unamsubiria tajiri tu. Anakataa kwa yeye Mungu ndio kampa, wewe ndio ikawa mtihani kwako. Kwa Allah kakuleta wewe kwake ili yeye akusaidie. Kadari hii. Watu hii wengi sana wamefeli kwenye kadari, wengi. Wengi kwenye kadari wamefeli. Mtu anaporogwa anamwekea kisasi yule aliyemroga. Ama zangu ama zangu mpaka nimuue mimi yule. Siwezi kubali, siwezi kubali mimi bana arosto noma. Mimi arosto noma. Sipati kazi, nimechanganyikiwa, nimechakarika, kumbe ni yeye bana vampire. Vampire. Ananiminya kila usiku, kisha asubuhi ananichekelea akiwa kando. Bado sana wewe. Kumbe ni yeye. Na Allah anasema ma hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah. Al-Baqara aya 102. Hadhuriki mtu na uchawi ila Allah aandike. Lakini wewe unamchukia mchawi zaidi kuliko namna unavyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tatizo. Mtanielewa. Mtanielewa babi. Unamchukia mchawi zaidi ya namna unavyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tatizo. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema maana maneno, maana kalimatihi, law ijtama'at al-ins wal jinn an ya'tuka bi khairin, La tujadu khaira illa ma kataba Allahu lak au kama jaa. Lau watakusanyana majini na wanadamu wakunufaishe wewe bwana, wote duniani wakusanyana waseme bwana, huyu Ali ibn Uthman taka tumfanye gavana wa Mombasa huyu mara hii, iwe iweje? Lao watakusanyana wewe ili wakufanye wewe gavana au cheo chochote kile au milki ya utajiri wowote ule, basi huwezi pata ila kile Allah alichokuandikia. Na leo watakusanyana majini na wanadamu wakudhuru wewe, wakutie madhara wewe, wakutie matatizoni wewe, basi upati madhara ila yale aliyokuandikia nani? Allah subhanahu. Kitabu kimejaa, wino ushanyanyuka, ushakauka. Allah subhanahu anasema in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Iwapo kitakupata dhara au madhara, hakuna anayeweza kukuponya isipokuwa Mwenyezi Mungu. Acha kuhangaika kwa waganga, acha kuhangaishwa na waheshimiwa, acha kuhangaika kwa matajiri. Jihangaishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Allah atakupa njia, atakupa njia. Inna ma'iya rabbi sayahdin. Allah atakupa njia. Ukiamini kwa bila wewe tajiri mimi siponi, bila wewe mimi sitoboi hapa, wewe ndiye mtu wangu pekee ninayekutegemea, hakuna mwingine, umefeli. Ndio hii sasa imani ya qadari hii, tumeanguka wengi. Lakini anayempomekea Mwenyezi Mungu Subhana kwanza kabla mwingine yeyote yule, huyu kafaulu. Ndio hii qadari ya kheri na shari. Leo waganga wanapokea wateja wengi wanaonekaniwa ni Waislamu kuliko mashehe. Vipi twaikataa qadari ya Mwenyezi Mungu Subhana? Hii qadari hii ya kheri na shari hii. Umeandikiwa utamiliki gari, utamiliki gari. Umeandikiwa utajenga nyumba, utajenga nyumba. Umeandikiwa utakuwa na watoto wengi, hilo halipingiki. Ni maktubu, imeandikwa. Na hii sina maana ya kwamba sababu kuna watu bana, baba mbona bana utafuti kazi? Ah bana nishaandikia bana sina kazi. Wewe taira mkubwa wewe. Eti bana mimi bana nishaandikia mimi bana sina kazi mimi. Kwa hiyo mimi sitafuti kazi leo wala kesho, nishaandikiwa. Umeona ukiandikiwa wewe? Umeona ulikuwa unaandikiwa? Kuandikiwa kadari ni siri. Hakuna ijuae isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhana peke yake. Hakuna aijuae kadari yako ila Mwenyezi Mungu Subhana peke yake. Mimi mwenyewe, wewe mwenyewe, hatuna tujuae. Hatuna. Na ili iwe ni kheri kwako lazima uweke juhudi. Na ili iwe ni shari isiwe kwako lazima uweke tahadhari. Munifahamu vizuri hapa. Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Tumjua sote sisi kuwa alikuwa ni khalifa, imamu mwadilifu, khalifa shujaa asiyeogopa kitu wala mtu. Lakini siku moja yeye na jeshi la maswahaba walikwenda kwenye kitongoji fulani. Kitongoji hicho wanaugua maradhi ya tauni, maradhi mabaya, unaita airborne disease, hatari, yani unakatika mwili na madonda wewe. Hapana, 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 tusiingie huku. Tusiingie wapi? Tusiingieni huku, pana maradhi ya tauni hatari, hamna mtu kuingia. Mmoja akaoji, ya Amira al-Mu'minin, wa hofu kadari ya Mwenyezi Mungu? Hivi wewe wa hofu kadari ya Mwenyezi Mungu? Akamwambia hapana, mimi si hofu kadari ya Mwenyezi Mungu.
Lakini kadari ya shari inakabiliwa na kadari ya kheri. Sisi tukenda tukiambukizika maradhi ya tauni ni kadari ya shari imetufika, lakini tukijizuia tusiende, tubadilishe njia, maradhi ya tauni yasitufike, ni kadari ya kheri tumeimiliki. Kwa usione shimo mbele, sema mimi bana, hapana, kama nimeandikiwa nitaingia. Utaingia kweli habibu wangu, unakwenda mtu wangu. Kiuno hauna, joint hauna, hichi bana kitaondoka. Ndio maana ya kadari hii. Kama ni kazi, lazima upambane, lazima uhangaike, lazima utafute, lazima ujitume, ndio iwe ni kheri kadari yako, Allah akupe riziki. Mnanifahamu vizuri sana? Yuko bwana mmoja aliishi miaka 21 hajapata mtoto, miaka 21. Mkewe kapimwa, akaambia bwana tasa huyu azai leo wala kesho. Hospitali kubwa kubwa za Mombasa zote unazozijua wewe kazimaliza. India kitabu kufika mara kadha, lakini wapi? Mkewe anambia ongeza mke wa pili. Ongeza mke wa pili. Sababu ya ongeza mke anayo. Ungeambiwa wewe kitambo hata wanne extra angekaa kando pale, asubiri hesabu, ache mmoja aingie yeye. Waume nyinyi hatari. Lakini yeye hakuacha kuweka juhudi. Hakuacha kuweka juhudi. Kwa mganga hajafika. Allah subhanahu akamjalia siku hiyo, akakutana na mtu mwema, mja mwema siku hiyo, akampatia mawazo ya istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara. Istighfar. Si ati wewe una madhambi mingi, hapana. Ni sunna kukithirisha istighfar, ni sunna. Astaghfirullah wa atubu ilayh, mara 1000 na zaidi unavyoweza wewe. Mara kaanza watoto mapacha, baada ya mwaka mmoja huyo ngazi kapata watoto 6 kwa miaka 7, watoto 6. Allah kamruzuku. Mkadari si kadari, mkadari. Na unaweza andikiwa kweli wewe utaishi maskini mpaka kufa kweli, lakini hujui tu. Lakini ukafanya mambo mema, mambo mema yanaleta usahali katika maisha yangu na yako. Mambo ya kheri mazuri yanakujengea barabara ya kuishi kwa kheri na amani na furaha. Allah subhanahu wa kuangalia sema, lakini kweli huyu mja wangu nimemwandikia kwa lugha kileo, yani mwani mwani ila qiyami saa. Lakini hapana, akajituma sana na roho yake safi. Acha nimfutie kuanzia leo sonko. Mama mmoja zama za Nabii Musa alayhi salam, kumbukumbu za Taurati, alimwona Nabii Musa akamwendea, ambaye akamwambia, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ukienda kwa Mwenyezi Mungu kuzungumza naye, niombee nami nipate mtoto. Wakallama Allahu Musa taklima. Musa alayhi salam alikuwa anaongea na Allah subhanahu nyuma ya pazia hivi. Basi akamwambia sawa. Akaenda akapewa risala, sema Allah, kuna mama njiani kaniomba nikuombee, nimuombee kwako apate mtoto. Allah akamjibu akamwambia, mimi nimemwandikia kuwa yeye ni tasa hatozaa. Habari nzito. Kibinadamu nzito. Sasa afanyaje? Mpaka afikishe. Wama ala rasulina illa albalagh, at-tabligh, mpaka afikishe. Kaenda akampatia habari bana, mama basi ujumbe wako ndio Allah amesema wewe tasa hutozaa. Mama akasema alhamdulillah. Sasa afanyaje? Inna khalaqna kulla shay'in biqadar. Allah anasema hakika sisi tumeumba kila kitu kwa kipimo, kila kitu kwa kipimo. Miaka yako 30 ni hiyo hiyo baba, Miaka yako ni 50 hiyo hiyo, miaka yako ni 60 hiyo hiyo, wazaliwa leo wafa kesho ni hiyo hiyo, imeandikwa. Eti kafa, alikuwa na shida gani? Mgonjwa. Hey, jamani, huyu jamaa mchana kawa live TikTok, asubuhi after 2 hours kafa. Ndio kaandikiwa hivyo. Hairuki hiyo mtu wangu. Hiyo eka loya hata loya 200 wewe ajiri wewe wakuzuie. Yako ikifika ndugu yangu imefika tu nakwenda. Imeandikwa yangu ikifika nitakwenda tu. Msitake mtake nitakwenda. Ndio imeandikwa. Lini mimi sijui na wewe vile haujui. Lakini pekee Allah Subhana ndio anajua ajali zetu zote lini na ni wapi. Allah Subhana aturuzuku mwisho mwema. Basi mama akapewa habari kwa wewe mtu sawa. Mama kwa huzuni sana, mniruhusu mwanze kiswa pate kuswali. Akasikitika. Basi kusikitika mama, lakini akasema alhamdulillah, kibinadamu akakubali. Na hii ndio inayotakikaniwa. Unacho hauna, kimeisha, kimeharibika, usiache nini? Alhamdulillah, Allah atakuletea kibora zaidi kuliko kile. Hii ndio siri. Basi siku moja mama akabishiwa mlango na mgeni pale, kaombwa maji ya kunywa. Mbio mbio kaenda akachukua maji kampa mgeni, mgeni akanywa maji. Mkongeze, akanywa tena mpaka mmoja akafurahi akaridhika. Sema kweli kweli mama, kweli mama umenikata kiu wewe. Mwenyezi Mungu namuomba akupe kile unachokihitajia katika maisha. Baada ya muda mjamzito, Mtume wa Allah anamuona mama mjamzito, kachanganyikiwa, hii itakuwaje tena hii? Jamani, huyu si tasa huyu. Kaenda kwa Allah Subhanahu. Nakata kisu. Kwenda kaambia, yule mama kaja mja mwema, akanywa maji ya yule mama aliyomkirimu nayo. Mja mwema kaomba dua, ni kipenzi changu yule mja, mimi nikaona haya, kipenzi changu yoyote akiniomba dunia hii nampa anachotaka, naona haya nikafuta. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Allah humfutia mtakaye, humfutia mtakaye. Akafuta tasa akasema apate watoto. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.
Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.